So mi nimeona watu wengine hapa wanajaribu kutufunza kazi. Sisi tunajua kazi yetu. We are very clear. We know what the job is. Hao viongozi unaona hapa wengine ni viongozi vijana, but they are very clear on what their people require and they have a roadmap to resolving the problems of their people. So mimi sitaki kuongea sana, mimi ni mtu ya hivyo naendanga namna hiyo. Na saa ingine watu wananiangalia wanauliza huyu sasa. Najua wanashangaa. Wanashangaa alifika hapa aje? Huh? You know? Wanashangaa wanauliza sasa alifika aje? Huh? Hiyo ndio kisirani, hiyo ndio sasa unaona kisirani mingi. Kwa sababu mambo ya uongozi ni mambo ya Mungu. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na ukipata nafasi, your headache as a leader should be, what is it that I can do now that I have this opportunity for the people? Sio kuzurura hapa. Eh? Na wengine wanaonanga vile tunaongeanga wanafikiri sisi ni watu waoga. Wakati nimekuwa waziri wa usalama, kuna watu kule North Rift walikuwa wanaendesha kazi ya banditry, majangili wa kuua watu. Walikuwa wezi wa ng'ombe, wanavamia raia, wanaiba ng'ombe, wanaua watu, na walikuwa na kiburi mingi. Kiburi mingi kwa sababu wameona mawaziri wengi wa usalama, wameona watu wengi, walikuwa na hiyo kiburi, wakasema sasa huyu mtu, huyu minister wa interior huyu atawezana na majangili? Ile kazi Mungu alitusaidia kufanya hapa kwa hiyo mambo. Leo nasikia kuna sherehe, hata rais ako huku, kuna sherehe ya kusherehekea amani katika pande hiyo ya Kenya. Kwa sababu uongozi sio mambo mingi, sio kiburi, sio sauti, sio sijui, sio mambo mingi. So we must be clear what we want. And I want to tell our people, msiwe na wasiwasi.